Mtazamaji wangu, utafiti ambao umefanywa na profesa mmoja anayejulikana kwa jina la Profesa Albert kutoka Chuo Kikuu cha California unaonyesha kwamba 7% ya yale mawazo yetu ambayo tunayo kichwani, maana ni kwamba yanajidhihirika kutokana na mazungumzo ambayo tunazungumza. Utafiti huo huo ni kwamba unaonyesha pia 38% ya yale mawazo yetu ni kwamba yanadhihirika kutokana na ile tone. Toni maana yake ni aidha sauti inapanda juu ama sauti inashuka chini ama sauti ya wastani. Hii ndio maana ya toni. Mtu akikwambia kwa mfano njoo hapa, maana yake hiyo toni hiyo maana yake ni kwamba ni amri, anakuamrisha uje. Lakini anaweza akapandisha sauti juu, akashusha sauti juu, sauti ikawa ya wastani. Kwa hiyo ndio maana ya toni. Lakini wakati huo huo 55% ya yale mawazo yetu ni kwamba sasa yanadhihirika kutokana na ile lugha ya mwili wetu pale tunapofanya matendo mbalimbali ya mwili. Kwa maana yake unaona kwamba ni asilimia ni kubwa sana, kwamba 55% ya yale ambayo tunayawaza kichwani maana yake ni kwamba yanadhihirika kutokana na lugha ya mwili. Sasa lugha ya mwili maana yake ni ile lugha ama ni yale mawasiliano ama alama za mawasiliano ambazo hazitamkiki. Yaani ni yale mawasiliano yasiyohusisha mazungumzo, kwamba ni mwili wako peke yake unazungumza. Unapochezesha mikono yako, unapotembea, labda unapotikisa kichwa na vitu kama hivyo, hiyo yote ni lugha ya mwili. Kwa sasa unapoingia kwenye interview, maana yake ni kwamba ujue kwamba asilimia kubwa ya, pamoja na kwamba interview inakuwa na mambo mengi, lakini jambo moja kubwa kama nilivyokuambia ni hilo swala la lugha yako ya mwili. Kwa maana yake kuwa makini sana na lugha ya mwili. Sasa leo ni kwamba nitakupa mambo machache, nitakupa mifano michache ambayo itakaweza kusaidia. Kwa mifano hii inaweza kukuathiri, inaweza ukafeli interview ya kazi ama ukafaulu interview ya kazi. Na kama nilivyosema awali ni kwamba leo tunazungumza zaidi lugha ya mwili katika usaili wa kazi. Kwa mfano, unatembeaje? Kwa swala lako la kutembea linaweza likaathiri kwa namna moja au nyingine katika interview ambayo unatarajiwa kufanya ama interview ambayo umekishafanya nyuma huko. Sasa inatarajiwa kwamba kwa mfano unapokuwa unaingia kwenye chumba cha usaili unatembeaje kwa mfano. Kwa hiyo sasa ili uende vizuri, maana ni kwamba hutarajiwi kuona kwamba unatembea spidi sana ama unatembea taratibu sana. Sasa ukitembea spidi sana ama ukatembea taratibu sana, hii inaweza ikaonyesha kwamba aidha hujiamini kabisa ama unajiamini kupindukia. Kwa hiyo sana mwendo unaotembea unapokuwa unaingia kwenye chumba cha usaili, maana ni kwamba uingia katika mwendo ambao ni mwendo wa wastani, mwendo tu wa kawaida. Jambo la pili litakuwa kwamba unasimamaje? Labda tayari umeshaingia ndani sasa umesimama na vitu kama sasa unasimamaje? Hata ule msimamo wako pia inawezekanika ukawa unaweza ukaathiri pia unaweza ukaathiri ile interview yako. Sasa itarajiwi kwamba umesimama labda kuna jopo la usaili mbele pale, au umesimama labda umepinda hivi au umesimama katika namna ambayo pengine utazame mbele. Kwa hiyo jitahidi sana msimamaji wako usimame umepinda hivi ama usimame na kwa simama tu straight, simama straight utazame mbele. Kwa hiyo hiyo ni jambo la pili muhimu la kulizingatia. Lakini inawezekana pia ukawa umefika umekaribishwa labda siti ukae, umepewa kiti ukae. Sasa unapokaa pia hata ule mkao wako unaweza ukadetermine, mkao wako unaweza ukaathiri ile interview yako. Kwa hiyo pia ukikaa kama ulivyokuwa umesimama, maana yake kaa straight. Kwa hiyo kaa straight utazame mbele. Jaribu kuwatazama pia wale wasaili wako ama wale majaji ambao wanakufanyia usaili. Kwa hiyo tutarajia kwamba umekaa hapa baada ya kutazama mbele, wewe umekaa alafu umetazama pembeni. Lakini pia katika mkao wako huo huo, miguu yako pia unawekaje? Kwa hiyo katika usaili uko umeanza, unahojiwa maswali, unafanya nini? Sasa hata ile miguu yako pia usije kafika mahali ukawa umetawanya miguu katika namna ambayo labda sio unataka kufanya kitu gani. Kwa hiyo jitahidi miguu yako aidha igusane miguu yote miwili ama hata kama itaachanishwa basi uiachanishe kidogo hivi katika namna ambayo unakuwa uko comfortable. Lakini pia miguu hiyo isije ikaonekana ikawa inatetemeka hivi, maana unadhani ushakushuhudia mtu amekaa katika mazingira fulani, ile miguu inatetemeka kiasi kwamba sasa unaona huyu mtu hajiamini, yani miguu inatetemeka kweli kweli, haitulii. Kwa hiyo jitahidi miguu yako itulize pia. Kwa hiyo ni jambo muhimu pia la kulizingatia. Lakini pia mpenzi mtazamaji wangu, mdomo wako unautumiaje? Na hapa kwenye mdomo nakusudia zaidi tabasamu, kwamba unapokuwa pale unapoingia tu kwenye chumba cha usaili, jitahidi basi kuonyesha tabasamu, na si tu unapoingia kwenye usaili, lakini pia hata unapokuwa una respond yale maswali, unapokuwa unajibu yale maswali, jitahidi sana kuonyesha tabasamu. Sasa tabasamu lina reflection nyingi. Moja ni kwamba linaonyesha namna gani unajiamini, namna gani hauna wasiwasi kutokana na kile ambacho kinaendelea katika chumba cha usaili.
Lakini sio unaingia kwenye chumba cha usaili umenuna, yani umenuna, yani uko serious, utafikiri hadi unaingia kwenye mazingira gani? Kwa hiyo jitahidi sana kuonyesha tabasamu. Kwa tabasamu lina mantiki kubwa sana katika chumba cha usaili. Lakini mpenzi mtazamaji wangu, mikono yako pia unaitumiaje mikono yako katika kuonyesha kwamba unafanya vyema kwenye usaili ambao aidha unatarajia kufanya ama pengine ulikushafanya huko nyuma. Kwa hiyo mikono yako ni very important. Sifikie mahali mfano kwenye usaili mikono umeweka hivi. Mikono umeweka sio hivi. Yani usio katika namna ambayo inaonyesha pia hujiamini. Kwa hiyo mikono hii maana yake ni kwamba aidha usiibane hivi ama usiweke sio katika namna yoyote ama usiwekeje. Kwa hiyo jitahidi sana mikono yako iwe katika namna ambayo ina haitulii hivi, yani inatumika zaidi katika kusisitiza zile pointi ambazo unajibu katika ule usaili. Yani mikono yako ikusaidie kuweza kutetea zile hoja zako. Kwa hiyo sio mikono imetulia tu katika namna ambayo haileti picha nzuri. Lakini mikono hiyo hiyo inaweza ikafika mahali labda umekaribishwa katika chumba cha usaili, manake labda watu wanakwambia pengine uwasalimie au unapata fursa ya kuwasalimia, basi mikono hiyo itumike vizuri barabara kuweza kusalimia vema. Kwa hiyo mikono hiyo katika kusalimia isionekane kwamba pengine mkono legelege sana, mkono umelegea hivi ama mkono umeukaza sana, maana unaweza kuwa unasalimia pia katika namna ambayo sasa ule mkono wako unageuka unakuwa kama spana hivi, mkono unakuwa kama prize, unamshika mtu unambana kweli kweli mkono mpaka unamuumiza ule mkono. Jambo muhimu jingine ni kwamba jitahidi sana uwe na usikivu. Uwe na usikivu ni jambo muhimu sana. Jitahidi kuonyesha namna gani una usikivu, namna gani unasikiliza kile kinachosemwa. Kwa hiyo usikivu ni muhimu sana. Sasa ili kuonyesha kwamba una usikivu, maana yake ni pamoja na unaweza kati unatikisa kichwa kuonyesha kwamba unakubaliana na kile kinachozungumzwa, au pengine unakataa hivi kuonyesha kwamba ukubaliana na kile kinachozungumzwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo usikivu wako ni muhimu sana. Watu wanaokufanyia usaili wakuone kwamba umeconcentrate, wakuone kwamba uko serious na kile ambacho wanakizungumza. Mtazamaji wangu, jambo la mwisho kwa leo, japo sio mwisho kwa umuhimu, ni kwamba utazamaji wako, mpenzi mtazamaji wangu, unatazamaje unapoingia kwenye usaili, unapokuwa una respond maswali mbalimbali? Kwa jitahidi sana kuwatazama watu machoni. Kwa kutazama watu machoni, maanake inaonekana, inaonyesha hiyo ni njia mojawapo ya kuonyesha namna gani upo serious, namna gani unajiamini, namna gani umeconcentrate kwenye usaili. Lakini sio unafika mahali unafanyia usaili wewe unatazama chini hivi kama vile unaona aibu. Sasa unaona aibu umekuwa bi harusi. Japo mabi harusi wa siku hizi huwa inasema kwamba huwa anatazama macho, bi harusi anakodoa macho kuliko hata bwana harusi. Yani mabi harusi wa siku hizi wanasema kwamba hawana aibu. Kwa hiyo sio mada ya kusala bi harusi sio bwana harusi, sio mada, isipokuwa hiyo nimechomekea tu. Kwa hiyo tujitahidi sana unapokuwa unafanya ule usaili, maana jitahidi sana kutazama watu machoni. Kwa hiyo wale wasaili wako ni kwamba jitahidi kuwatazama machoni. Kwa machoni ukiwatazama, maana inaonyesha namna gani uko serious, namna gani umeconcentrate, namna gani pia unajiamini katika chumba kizima cha usaili. Lakini pia usimtazame mtu mmoja tu, jitahidi kama watu wako wanne, jopo la usaili kwa wanne, labda watano, sita. Kwa jitahidi unazungusha macho, unatazama huyu, unakuja unamtazama yule, unamtazama huyu, au kila unajibu swali lake pia unamtazama. Lakini pia sionekane unatazama sehemu moja tu. Kwa jitahidi sana kutazama sehemu tofauti tofauti katika chumba cha usaili, hasa kuwatazama machoni wahusika ambao wanakufanyia usaili. Mtazamaji wangu, kwa leo naomba tuishie hapa. Tafadhali sana usisite kuendelea kutufuatilia katika mada mbalimbali ambazo tunazitoa katika chaneli hii. Karibu sana.